Mwanangu aliniambia tatizo kubwa la viongozi wa kisiasa hawapendi kusikiliza. Akanambia kuanzia sasa nenda mwenyewe kawasikilize kabla hawajakufuata kutaka uwasikie. Hicho kilinisaidia sana. Nilikuwa nikimaliza vikao vya bunge tayari nimepanga mikoa minne, kama michache pengine nirudishwe kwa kazi maalum. Ilinisaidia kufanya kazi zangu kwa weledi mno, kwa sababu nilikuwa najipa muda zaidi wa kuwasikiliza. Kwa hiyo nikirudi bungeni nilikuwa sipati shida kujibu maswali. Sasa na wewe, Dar es Salaam ni kubwa, Dar es Salaam ni mji wa watu maarufu, lakini ndio wenye vijana wengi. Kila utakavyowatafuta vijana wa nchi nzima, ukitaka sampling utaipata Dar es Salaam. Kwa hiyo jipe sikio kubwa kama lile gazeti la Nipashe la zamani, sikiliza sana. Ukiwasikiliza hawa, inawezekana katika 20, 15 yakakusaidia. Matano ukiyaona ya hovyo hovyo, waachie wenyewe, kwa sababu hayupo aliye mkamilifu. Nimeona niyaseme haya kwa sababu ndugu zangu, tuko sasa kwenye mchakato wa kuelekea kwenye chaguzi za serikali za mitaa, na baadhi yenu mmo ambao mnatoa elimu ya mpiga kura, elimu ya uraia, haki za binadamu, wajibu wa nani, wajibu wa nini. Hiki ni kipindi sasa uzalendo wetu usimame kama rula ya ubao. Nasema hivi na waangalia kwenye sura zenu, kwa sababu tunao watu wengi wanaopenda kufanya mabadiliko, lakini mabadiliko kwa mujibu wa katiba yetu sisi tumeyawekea kwenye awamu mbili. Mabadiliko ya kwanza ya viongozi ni kupitia uchaguzi wa serikali za mitaa, na mabadiliko ya pili tutafanya kwenye uchaguzi mkuu mwakani, Mungu akitufikisha salama. Ninyi baadhi yenu ndio mtabadilika, mtakuja kuwa waangalizi wa ndani. Mnalijua hilo? Mmejipangaje? Hii ni nchi yetu. Hatuna mjomba, hatuna shangazi. Chochote kizuri ni kwa faida yetu sisi na kizazi chetu. Na chochote kibaya tutakachofanya, usidhanie tutamuumiza jirani yetu au mgeni atakayekuja. Ni mimi, wewe na kizazi chetu. Kwa hiyo hapa mpo, sitapata fursa nyingine ya kuongea na nyinyi. Mimi nawaomba wale wote ambao mtapata fursa ya kwenda kutoa elimu ya uraia, elimu ya mpiga kura, haki za binadamu, wajibu wa mpiga kura, naomba muende mkazungumze yanayostahili, yanayotufaa, tuwasisitize kila mmoja mwenye sifa aende kwa wakati akarekebishe taarifa zake, na siku ikifika akapige kura na akachague anayeona atasaidia kusukuma maendeleo ya nchi yetu na sio vinginevyo. Nitaumia sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vijana wangu, kwa juhudi ninazofanya mimi kuwapambania. Nilikuwa Dodoma mwezi uliopita kwenye jukwaa la vijana, hadi sera imezinduliwa. Uongo kweli? Tunasubiri baraza la vijana. Vijana msituangushe. Sisi wenzenu tumeshatimiza wajibu wetu. Hapa tulipo sasa tunawaangalia ninyi, mnaipeleka wapi Tanzania? Kwa hiyo nimekuja mahususi hapa kwanza niwaone wingi wenu vijana, nimejiridhisha mko wengi, lakini hebu bebeni hiyo dhima ya kuitengenezea nchi yenu mambo mazuri. Msipojinyoosha vizuri, mkakubali ghilba, mkashawishiwa vinginevyo, nataka niwaambie hii nchi ni yetu sote. Hayupo mwenye hati miliki, hayupo. Tunabadilishana tu, miaka 10 anakuja huyu, tunakwenda tunachaguana leo huyu hivi hivi. Lakini hili pia ni dau, ni chombo hili. Akitokea mtu wakati sisi tunapiga makasia twende mbele, akatoka mtu akapiga msumari litoboke, msidhani kuna atakayepona. Hayupo, tutazama wote. Kwa hiyo neno langu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, huu ni mkutano wako.
Na hawa ni raia wako. Mimi nimekuja tu kama pilau niweke kachumbari kidogo, lakini niwasihi vijana wangu, sasa tumefika mahala lazima tujipambanue uzalendo wetu, na chochote kibaya tusishauriane, tusihamasishane kufanya mambo magumu, tutaumizana wenyewe kwa wenyewe. Mimi nawaamini sana, toka nimeingia katika nafasi hii natembea sana mikoani. Nawashukuru sana wale ambao wanasaidiana kuelekezana yaliyo mema, na natamani Dar es Salaam muongoze. Usishawishi kitu kibaya, usipende kusema kitu kibaya. Kila mara moto huzimwa na maji, moto hauzimwi na moto. Kwa hiyo unapomuona mwenzako ana jambo ameghadhibika, nchi hii tuna mfumo wa uongozi mzuri sana. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, anza kwenye ngazi yako. Ukishindwa, Mheshimiwa Chalamila yuko flexible, ni kijana wangu, najivunia vijana hawa, anafikika, anasikiliza. Ni tofauti na wengine, unapiga simu unreachable, unatuma ujumbe haufiki, lakini sijamuona, sijui kama kaanza jana na leo, sijamuona. Kwa hiyo mimi niwaombe, na baadhi yenu hapa mna nafasi kukaa kama kamati, kama kuna jambo lolote, kama na Kongo mnahitaji mkuu wenu wa mkoa alijue, yeye na wakuu wake wa wilaya. Mimi nimeshakaa nao kwa nafasi tofauti na kwa wakati tofauti, wako tayari kuwasikiliza. Kwa hiyo kama Kinondoni na Kongo mna tabu, muoneni mkuu wenu wa wilaya. Ilala, Ubungo, Temeke, Kigamboni, naomba niwaambie kwa niaba yao, na mwenyewe atasema, wako tayari kuwasikiliza kwa madhumuni ya kwamba tunajenga nchi yetu. Baada ya kusema hayo, mimi naomba niseme haya ndio madhumuni,